Kwa sababu siku zote katika hikma tunaambiwa la tukhasim man idha qala faala, usigombane na mtu ambaye akikwambia jambo atafanya atafanya. Machafuko yatokezee kama sehemu nyingine, lakini sisi Mwenyezi Mungu katujalia akili, katujalia mshikamano, katujalia ni watu ambao tunajali sana dini yetu, tunajali sana ustaarabu wetu, tunajali sana udugu wetu. Basi ndio maana tukaendelea katika suala hili, na siku zote tunasema kwamba atakayeiua nafsi kwa makusudi, basi nafsi hiyo hatoweza kuilipa na yeye huyo hana malipo isipokuwa moto. Labda mtu awe kaua kwa bahati mbaya, lakini mtu akiua kwa makusudi ni matatizo yaliokuwa makubwa. Kwa hivyo yule mtu ambaye naye akaenda sehemu zile ambazo kakatazwa, akapatwa na mambo kama hayo, kujeruhiwa au akawa kilema au akauliwa, basi yeye kayataka mwenyewe. Inatakiwa mtu atii mamlaka, kwa sababu imekuja katika Qur'ani, atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Tukumbuke maneno ya Mtume saa sallam, man asbaha minkum, atakayeamka miongoni mwenu, aminan fi sirbihi, ana amani ya nafsi yake pamoja na ya familia yake, muafan fi jasadihi, mzima wa kiwiliwili chake, indahu qutu yaumihi, anamiliki chakula cha siku yake, fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, kama kwamba yeye ameimiliki dunia yote na vilivyomo. Idha ma kunta dha qalbin qanu'in, ewe mja utakapokuwa na moyo wa kutosheka, fa anta wa maliku dunya sawa, basi wewe na aliyemiliki dunia mko sawa sawa. Saidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu alikutikana amelala chini ya mti. Basi alipita kiongozi mmoja wa Bahrain akamsifu Saidina Umar bin al-Khattab, akamwambia ya Umar, adalta faaminta wanimta ya Umar, ewe Umar umefanya uadilifu ukapata amani ukalala hapo raha mustarehe. Na sisi tunapigia mfano nchi yetu, nchi yetu hii na amani, unaweza ukatoka saa 8 ya usiku hakubughudhi mtu yoyote, ili mradi we huvunji sheria za nchi wala huendi kuwakera watu, basi utakwenda na kurudi kwako salama. Lakini unapotaka kufanya jambo, fatadabbar aqibatahu, zingatia mwisho wake. In kana khairan famdhi, ikiwa jambo hilo lina kheri liendee. Wa in kana sharran fantah, ikiwa lina shari jambo hilo liwache. Tukumbuke Waislamu na tukumbuke wasikilizaji wote kwamba tupo katika amani na salama. Basi hili ni jambo muhimu sana. Tunasema yapo mambo matatu, kuna haki, kuna uadilifu na kuna amani. Lakini inapokosekana amani, haya mawili hawezi yakapatikana. Haki haitopatikana wala uadilifu hautopatikana. Lakini inapokuweko amani ipo ikatawala, watu wataweza sasa kuyafikisha haya mawili, wataweza kufikisha uadilifu na wataweza kufikisha haki. Kwa hivyo tukumbuke iko siku tutaondoka. Atama ani dunya wa anta basiru watajhal ma fiha wa anta khabiru watusbihu tabniha kaannaka khalidun laqad kana fima qad balawta nadhiru mata absarat aynaka amrun lam yakun yukhbiruna anna albaqaa yasiru fadunaka fasna kulla ma anta sani'un fa inna buyuta almuttaqina quburu. Mwisho wote sote sisi tutarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu na tutaulizwa kwa yale tuliyoyafanya. Na siku zote tukumbuke kwamba Mungu anasema alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mungu ameumba uhai na mauti ili atujaribu, atuonje yupi miongoni mwetu atafanya amali iliyokuwa njema. Wa qimatu lmar'i ma qad kana yahsunuhu waljahiluna li ahli lilmi a'da'u. Siku zote thamani ya mja ni kutokana na yale mazuri anayoyafanya, na siku zote wajinga huwapiga vita watambuzi au wenye kujua au wanachuoni au wenye elimu. Faqum biilmin, basi simamia elimu, wala tatlub bihi badala, usitafute jingine kinyume cha elimu. Fannasu mauta, watu ni wafu, wa ahlul ilmi ahyau, na wanazuoni wako hai. In saaltum an ilahi.
Fahuwa rahmanur rahim, au saaltum an nabiyi fahuwa insanun adhim, au saaltum an kitabi fahuwa quranun karim, au saaltum an aduwi fahuwa shaitan.